Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan ashtatan ashtatan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, lillahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamin anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammad. Salawatullahi tunajjina biha min jamil ahwal wal afati, wa taqdana ya rabbi min jamil hajat, wa tutahhiruna ya rabbi min jami sayyiat, wa tarfa'una biha 'indaka lad-darajat, wa tuballighuna biha al-aqsa al-ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'da mamati innaka lasamiun qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, wa la tushmit bi aduwan wala hasidan wala sahir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Inshallah Mwenyezi Mungu aikubalie dua yetu inshallah. Sasa baada ya dua hii tumeshasoma dua. Sasa kitu kinachoitwa ukaidi kinakuwa hakipendezi baada ya dua. Kwa hiyo tunakuombeni mlioko nyuma ya shamiana nyote muondoke, ili tuweze kuanza mkutano wetu kwa haraka haraka. Watu walioko nyuma, amba huwezi kuondoka hapo, basi bora urudi nyumbani. Watu walioko nyuma shamiana, kama huwezi kuondoka ukaja huku, basi bora urudi nyumbani, lakini huko nyuma tunataka watu wote waondoke. Tafadhalini sana. ACT sio wakaidi kiasi hicho. Ni watu wastaarabu, wasikivu, ni watu wenye akili. Kwa hiyo hatupendi tusukumane sukumane. Mtu akiwa na akili hapendi kusukumwa na yeye. Kwa hiyo tusogeeni mbele tuweze kuanza shughuli yetu. Huko nyuma tuweche eneo la husika wengine wafanye shughuli zao huko nyuma. Tunaomba sana tafadhali. Na huko nyumbani kwa watu barazani huko nyuma huko, tunaomba tuingie uwanjani huko. Nyuma huko kwenye nyumba hiyo ambao mko barazani huko, tunaomba tuingie uwanjani tafadhali. Kwa haraka haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya dua hiyo, sasa kitendo kinachofuata ni ufunguzi wa mkutano, kitendo ambacho kitafanywa na mwenyekiti wa chama mkoa Chake Chake Pemba, na baadaye kumkaribisha naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar Babu Bimani. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, tafadhali chukua nafasi yako.
Hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Tena hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Zanzibar moja, mamlaka. Zanzibar moja, mamlaka. Asanteni. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, ambaye ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, ndugu viongozi wa kamati kuu mliohudhuria, ndugu viongozi wa halmashauri kuu tukijumuisha wenye viti na makatibu wa mikoa, ndugu viongozi wa kamati za uongozi mikoa, majimbo na ngome, assalamu alaikum. Awali ya yote, hatuna budi alasiri hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nililotakiwa nifanye ni kufungua mkutano huu ili taratibu nyingine ziendelee. Tunaloombana walioko nyuma ya shamiana bado tunawaomba mje mbele. Waliomo kwenye mabaraza ambamo sio mwetu, Sisi tumeomba uwanja, tunaomba mje uwanjani. Tuwaomba sana mje uwanjani. Ndugu viongozi, leo hii tupo Chake Chake, tunahitimisha mkutano wa hadhara katika mikutano minne ambayo imefanyika Pemba. Mkutano wa leo ni mkutano wa nne. Lakini nataka nikwambieni kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawakuwahi kuenda katika mikutano mingine, basi mwapaswa leo kukaa na kusikiliza. Viongozi wetu kwa kweli wana hoja mzito, wana maneno ya maana, walio na taka za masikio na hakika zitawatoka. Na kama kuna CCM wa karibu, naomba wasogee, wasikilize, waone ukweli ni upi, wajue pumba na mchele ni upi, watajua chua na mchele ni upi. Twawaomba sana ndugu viongozi, uwanja huu si wangu. Kaimu naibu katibu mkuu nampotezea muda wake, natamka rasmi mkutano huu uko wazi. Kaimu naibu, karibu.
Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawafuati katiba, hawafuati sheria, kila jambo wao
Wanalivamia
Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Tuko ACT, tunajiamini, chaguzi zozote
tunajiamini, chaguzi zozote tawatoa ndani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Makofi mengi kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, mwenyekiti wa mkoa, uongozi wa mkoa, viongozi wa chama waliokoko hapo wote kwa pamoja. Leo tuko katika kiwanja cha Gombani hapa. Leo shughuli itakuwa kubwa leo hapa. Makamu mwenyekiti wa chama, napenda kwanza kuchukua hatua fupi na ndogo sana ya kutambulisha msafara wako. Mwenyekiti wangu kanimalizia kama mikutano ilikuwa mine, huu ni wa mwisho kwa awamu hii. Tunarudi Jumapili panapo hai, tuko Paje, Kusini Unguja. Tunageuza awamu nyingine, jimbo kwa jimbo, mpaka wahame hawa 2025 katika nchi hapa. Kwenye msafara huu kwanza amefuatana na Mama Zainabu, mpigieni makofi mengi mno sana kabisa. Amekuwa akitunga mkono kila shughuli zetu tunapozifanya. Lakini yuko mshauri wa chama Maalim Juma Said Sanani, simama pale. Haya, yuko mratibu wa chama Maalim Saidi Ali Mbaruk, asimame pale. Jiwe hilo Basi yuko mtoto wa shehe wa Mtambile Abdallah Bakari Hassan, asimame pale, umemuona. Yuko Mama Hadija Anwar, makamu mwenyekiti wa vijana, memuona mama. Yuko Mama Shawishi, mama Ngome wa mkoa huu, Mama Mkunga, hebu asimame pale apigiwe makofi. Yupo katibu wa amani na bunge na baraza Muhammad Yusuf, yupo, mpigeni makofi. Yupo katibu wa maadili ndugu Seif Hamad Suleimani, apigiwe makofi. Lakini namuona Maalim Amur kutoka Finya, makofi mengi mno sana sana sana, apigiwe pale. Jana alikuwa na mambo makubwa pwepwe huyu. Haya, Tunao viongozi wa mikoa, wenye viti wote waliokuja na makatibu kutoka mikoa mingine, nao wasimame wapigiwe makofi kwa pamoja. Umewaona masala mbalimbali wako hapa, Chake mkoani, wote wa Micheweni wapo, waongezeni makofi kabisa pale. Haya, tunaye ndugu Omar Ali Shehe, mtoto wa nyumbani, apigiwe makofi 1.5 hivi. Mmemwona eh? Mnaye ndugu Ismail Jussa, apigiwe makofi mbungo. Tunaye kaka yetu Simba Nyika Mansur Yusuf Himid, apigiwe makofi. Tunaye Mwalimu Hassan Jani, apigiwe makofi kabisa pale. Yuko alobakia, itifaki imezingatiwa. Tupigieni makofi basi mengi sana kwa shughuli hii. Na kwa kuwa leo hapa hapana maneno, leo hapa pana shughuli eh? Mwalimu Hassan Jani, njoo kwa dakika 5 kwenye jukwaa hili. Kutoka Nungwi njoo Gombani hapa uje uzungumze na watu wa Gombani na wasalimie watu wa Gombani. DJ mlete Mwalimu Hassan Jani hapa. Shehe huyu.
Kwa katiba ya watu, kwa Zanzibar tuitakayo, ACT tegemeo letu kufikisha makusudio. Hii ndiyo safari yetu, njoo mujiunge nayo. Hii ndiyo safari yetu, njoo mujiunge nayo.
ACT Wazalendo, mapambano, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa chama Chake Chake, Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali kwa ngazi mbalimbali za chama, ndugu zangu wananchi, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka tukiwa wazima na salama. Lakini pia nimtakie kheri mtume wetu, kiongozi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika huu muda mchache ambao nimepewa, naomba nitumie pia nafasi hii kumkumbuka na kumtakia kheri mahali alipowekwa Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu afanye makazi yake yawe mema, safari yake iwe ya kheri, na Mwenyezi Mungu amfungulie kaburi lake nuru hadi tutakapokutana naye siku ya kufufuliwa. Ndugu zangu wananchi, kidogo wakati tunapata msukosuko wa kuondokewa, haikuwa jambo rahisi kulivumilia. Lilitupa wakati wa tafakuri wa namna ambayo tutayakabili mapambano yetu. Wapo ambao waliamini safari imeisha. Wapo ambao waliamini tunaenda kukatika vipande vipande. Lakini nataka niwaambie, katika sifa, uhodari na dhamira ya Maalim, alituacha akiwa ametuandaa Tumesimama kama viongozi chipukizi wa kukamata harakati hiyo. Waliokuwa na wasiwasi kwamba safari itashikwa na nani, itaongozwa na nani, na kutoeni wasiwasi. Huwezi kuwa mtu mwema kama Maalim halafu safari yako ikapotea isipate wa kuishika na kuiendeleza. Tunao utajiri wa kutosha wa kusimamia harakati ya mapambano na ukombozi wa Zanzibar. Hatuna shaka wala hatuna wasiwasi. Dhamira hii itashikwa na itaendelezwa, na imeshashikwa na inaendelea. Alochoka ni vyema akapumzika, lakini baadaye tukaungana naye. Alokuwa dhamira yake ni tofauti atadondoka kama yalivyodondoka majani makavu. Lakini wenye dhamira hawawezi kurejea nyuma, kwa kuwa kile wanachokisimamia ni sahihi. Sote tunavutwa na dhamira njema na matumaini ya kizazi chetu kwamba tunalo jukumu la kuisimamia nchi yetu. Hivyo basi, nataka niwaambie na nitoe wasiwasi aliyekuwa yuko nyuma wa dhamira hii kwa kuchoka au kupatwa na wasiwasi, safari hii inaendelea na imeshikwa na viongozi makini na inaenda mbele. Ndugu zangu, niwaambie, unaposimamia majambo haya lazima uwe na dhamira ya kweli, na dhamira yako iguse nafsi zako na nafsi yako iguse mahitaji na shida za watu. Sisi kwetu tunayo dhamira ya kweli ya kupeleka harakati ya ukombozi wa Zanzibar mpaka lirejee taifa hili katika ustaarabu wake uliopotea. Ni lazima tusimame, ni lazima tuwe na nguvu mpya kuyakataa yale yote ambayo si sahihi juu ya ustaarabu uliokuwepo katika nchi yetu. Leo ni miaka 60 tangu tufanye mapinduzi. Urithi wetu umebadilika kutoka kwenye ustaarabu wa kweli na kuwa taifa la watu wezi na ambao hawaziheshimu mali za taifa letu. Mali za umma zinagawiwa kama njugu na kila mtu anachukua mali apendavyo. Haya si maadili ya taifa letu kutoka kwa wazazi wetu, na si maadili ya taifa hili katika kukilinda kizazi kuja kustarehe na kustarabika na kufaidika na rasilimali za taifa lao. Leo miaka 60 inalitangaza taifa la Zanzibar kuwa ni taifa la wezi na ambao hawaheshimu utu na ubinadamu wa watu. Haiwezekani ikiwa ripoti zinasomwa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, lakini kila eneo la serikali limepoteza fedha nyingi mno na hakuna hatua yoyote ya maana itakayochukuliwa dhidi ya watu ambao wamebadhiri na kuharibu fedha za umma. Haya si maisha na huu si ustaarabu. Ni mambo ambayo lazima wengine watokee kuyakanya, kuyakemea na kuyadhibiti. Hao kwa sasa na kwa siku zijazo ni ACT Wazalendo. Hakuna chama chengine chochote ambacho kinaweza kuwa na moyo, ujasiri wa kuiambia serikali juu ya uchafu uliofanywa katika kupoteza fedha za umma katika mwaka mmoja tu uliopita, bali miezi 6 tu iliyopita. Ndugu zangu, tuna wajibu wa kusimama Tuna wajibu wa kuwaunga mkono viongozi wetu kukataa ubadhirifu, wizi na mifano mibaya ya tabia isiyofaa. Hili taifa halikuumbwa kwa ajili ya kuja na watu wachafu. Hili taifa hawakuwekwa watu kwa ajili ya wizi na ufisadi. Hili taifa limeletwa watu wasimamiane kwa ajili ya kutafuta ustawi wa maisha yao. Safari hii inahitaji dhamira ya kweli. Safari hii inahitaji weledi. Na safari hii inahitaji kukinai na moyo yaliyokuwa si ya kwako ya umma ukayaacha salama. Leo taifa letu linapita katika kipindi kibaya sana katika historia ya maisha yake. Badala ya kuwatengeneza watoto wetu kuwa waaminifu, wamekuwa wezi, wabadhirifu, na kila mmoja anatamani amalize shule ama chuo aje kuwa mwizi katika ofisi za serikali. Haitatusaidia, kwa sababu lazima uwe na maono na lazima ujue unakoelekea, si vitu vya kubahatisha. ACT Wazalendo tunatumia muda huu kuleta kwenu ahadi ya chama. Pindipo muda ukifika, tutafanya nini na tutaelekea wapi? Ahadi ya chama hii inaitwa Brand Promise, kwa maana yale tunayoyaona ya Zanzibar tuitakayo yenye ustaarabu. Nasi kwa sababu kazi yenyewe tunaifanya kwa umakini mkubwa, tumemkabidhia kwa upande wa Zanzibar Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, yeye aitangaze, aiseme, awasiliane na watu na watu waifahamu, ili safari yetu ianze. Safari hii na kazi hii kwa upande wa Zanzibar amekabidhiwa mweledi, mwaminifu na alokinai na nafsi yake, Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa chama chetu. Leo watu wa Chake Chake tunawakabidhi Othman Masoud Othman, makamu mwenyekiti wa chama, mumshike, mumunge mkono, mumuombee usiku na mchana, atuvushe na asimamie dhamira ya Maalim Seif Sharif Hamad. Nawatakia safari njema, nawatakia kheri na baraka, naitakia Zanzibar kheri na baraka. Zanzibar ni ya kwetu, Zanzibar ni ya kwetu na ya watoto wetu. Hatutakubali kupotezwa. Baada ya kusema hayo, salamu zenu kwa watu wa Unguja, salamu zenu kwa watu wa Kaskazini, salamu zenu kwa watu wa Nungwi. Asante sana.
Tumeingia kwenye mwendo, wito tunauitika, taratibu si vishindo, tatuongoza rabuka. Tumeingia kwenye mwendo, wito tunauitika, taratibu si vishindo, tatuongoza rabuka.
Makofi mengi kwa Maalim Hassan Jani mpaka Nungwi yafike kule. Makofi mengi basi kabisa kabisa. Na dakika mbili za makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana. Nimlete simlete? Haya, dada Hadija, sogea hapa uje uzungumze na kina mama hapa na vijana kabisa. DJ mlete.
Sote tunataka nini? Wakwezi wakulima, makulima mantilie, wajasiriamali, walimu, madaktari na wanasheria.
ACT Wazalendo, Zanzibar moja. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu ambaye ni makamu wa kwanza wa rais na ni mgeni rasmi katika mikutano hii ya hadhara, pamoja na wajumbe wote wa kamati kuu, halmashauri kuu na wanachama wenzangu wote, assalamu alaikum. Hamjambo? Na mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dakika mbili hizi hapa tulilopewa si kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allah wa Jalla. Lakini nataka nizungumzie machache tu katika dakika zangu hizi mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeyasikia majibu ya mtu huyo Mheshimiwa Rais Mwinyi, tumesikia majibu yake. Lakini majibu haya kwetu sie tunasema hayana kichwa wala hayana miguu, kwa sababu alizungumza Kiswahili na sie ni Waswahili na tumekifahamu Kiswahili. Asituzungumzie alitoa ajenda ile kwa ajili ya miradi ya CCM. Alisema wazi bayana atawapa ajira vijana waliotumikia kulishusha bendera na kulipandisha bendera la CCM, ndo atokawapa ajira. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hapa nataka nizungumze na vijana lakini kupitia wazee. Juzi tumesikia kunako baraza la wawakilishi kwamba Rais Mwinyi kawapa wazee shilingi 50,000 kutoka shilingi 20,000 ya Dr. Shein. Lakini tunachoshangaza, hiyo 50,000 ya sasa hivi na hiyo 20,000 ya saa zile ni sawa sawa. Kwa sababu sasa hivi polo la pembe ni shilingi ngapi? Polo la pembe halinunuliki kusema la ukweli. Mzee huyu anayepewa shilingi 50,000 kwa mwezi, lakini ana vijana zaidi ya wanne huku nyuma wamekoseshwa ajira kwa makusudi, kwa sababu tu hawatumikii Chama cha Mapinduzi. Vijana wale bado wanamtegemea baba yao yule yule anogewa shilingi 50,000 ya ubaguzi. Lakini shilingi 50,000 hiyo, kilo ya pembe shilingi 2,000 na upuuzi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ukitizama shilingi 50,000 hiyo, dagaa tu ambalo kwamba atasema kwa siku mie itakuwa ni shilingi 1,000, 3,000 hizo. Hajamaliza, hajapata kifuko cha tosi na watoto asubuhi hiyo. Ukitahamaki kwa siku anatumia shilingi 10,000. Ukitizama kwa mwezi ni shilingi 300,000. Jamani, nye 50,000 mwanawe hampia skuli. Lakini alituambia hapa kwamba atawatizama wajane, ndivyo sivyo? Wajane jamani, mmetizamwa? Wajane mmetizamwa? Tuliambiwa watatizamwa wajane. Leo wamegeuzwa kibao, wanaambiwa watapewa fedha wenye hali ngumu zaidi. Sisi sote tunafahamu mwenye hali ngumu zaidi basi huyu huwa anaitwa fukara. Sasa kama ni fukara, mwisho wa mwezi anagaiwa shilingi 30,000 ya ubaguzi. Kwa siku mtu huyu ana watoto wanne na anatakiwa kwa siku ale shilingi 1,000. Jamani, ana usulu wa kimalaika huyu? Eh? Ana usulu wa kimalaika huyu mtu atakula shilingi 1,000 kwa mwezi? Tunamwambia wazi wazi, Dr. Mwinyi kashindwa kazi, aiache ACT Wazalendo 2025 iongoze nchi. La mwisho vijana, kuna mpango wa ajira 7,000 zitatolewa ajira za vikosi hapa. Tunamwambia wazi wazi Dr. Mwinyi asije akajaribu kuivunja katiba kwa kutupa ajira za kutubagua. Waunguja wapate ajira kwa upande wa Unguja kwa mpango wa mikoa yao, na Wapemba tupate ajira kwa upande wa Pemba. Hatutaki kuletewa Wapemba watu wa Mkuranga akaja akachukua ajira Pemba, hatutaki. Mwisho vijana, na kuombeni Wapemba wenzangu, tukizidi kukiunga nguvu chama chetu cha ACT Wazalendo, wake kwa waume, kwa sababu Wapemba siye, kwa ufupi tujuane, tumefanywa sawa sawa na kitango kunako kachumbari. Kwa hiyo nakuombeni, chama pekee kitachowavusha na kuwatoa katika udhalilishaji mkubwa wa umasikini ni chama cha ACT Wazalendo. Sawa? Chama cha ACT Wazalendo kinawapeleka kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja, Mamlaka kamili. Asanteni.
Taifa la wote, masilahi ya wote. Kwa nini tuteseke wengine wakati nchi ya wote? Taifa la wote, masilahi ya wote. Kwa nini tuteseke wengine wakati nchi ya wote?
Asante DJ, asante DJ. Apigiwe makofi makamu mwenyekiti wa Ngome kabisa, amewakilisha uzuri kabisa. Eti watoe 50,000 hawa? Yuko anayepewa 50,000 hawa? Domo nyumba maneno, hakuna shilingi wanaweza kutoa kwa watu hawa. Nimlete simlete? Namleta naibu katibu wa organization na wanachama, mtoto wa nyumbani, ndugu Omar Ali Shehe, aje kwenye jukwaa hili hapa kusalimia hapa kabisa. Mlete DJ, mlete DJ. Takwimu mtapewa.
Kwa uwazi na mabadiliko, kutengana kwetu ni mwiko, uzalendo sio changama, hii ndo raha yetu na chama chetu, maisha bora kwa Tanzania, tunachapa kazi na hadi tunatimiza. Ya wazalendo ya kwako yangu na mimi, tunayatimiza malengo, mabaya twayakabili. ACT ya wazalendo ya kwako yangu na mimi, hatujawahi bashiri, tukikaa kwa vitengo na viongozi mahiri. Toka Bwembe, Babu Dunia, Othmani Masudi na sijamaliza.
ACT Wazalendo, tupo Chake Chake, viwanja vya Gombani haifanani. ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa mkoa, mama yetu Mama Zainab, wenye viti wa mikoa, wajumbe wa kamati kuu ya chama, halmashauri kuu, itifaki imezingatiwa. Wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, kama ilivyoelezwa, tuko katika mfululizo wa mikutano hii ya hadhara kwa awamu hii leo inafungia. Tukijaliwa mikutano itaendelea katika ngazi ya mikoa na wilaya katika ngazi mbalimbali katika Zanzibar yetu. Nimepewa dakika chache, naomba niseme mambo machache. Na la kwanza ni suala la kukumbusha kwamba hivi sasa tayari imetimia miaka miwili na nusu ya utawala wa kubakua bakua wa Dr. Shein. Kama ni safari, maana yake sasa hivi tuko katikati ya safari, kweli si kweli? Kama ni mwelekeo na kama jambo ni la kuwa, tayari tumeshaonesha mwelekeo wa kuwa, au sivyo? Na kama jambo ni la kuvia, tayari ishaonekana kwamba hii nyungu imeshavia. Na kwa ukweli ni kwamba nyungu hii tayari imeshavia. Ndugu makamu mwenyekiti, wananchi wa mkoa huu wa kichama na wilaya hii ya Chake Chake, katika miaka hii miwili ambayo katika kipindi cha kampeni tunakumbuka tuliambiwa kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu, lakini ndani ya miaka miwili na nusu tumeshuhudia kwamba yaliyokuja ni kufukarisha na ni ya hasara tupu. Mwaka 2020 na mwaka huu 22, bei ya pembe angalieni namna ilivyopanda. Na tukisema pembe hapa ndio chakula 98% ndio tunaolitumia pembe. Pembe limepanda kwa zaidi ya asilimia kati ya 40 na 45 kwa kweli. Ukweli ni kwamba sasa hivi wananchi wa Chake Chake sawa na wilaya nyingine za Pemba, sawa na Wazanzibari wengine, ndugu makamu mwenyekiti, tatizo letu kubwa ni njaa. Na tunasema hivi kwa sababu wewe yule ni bosi wako. Tunaomba pamoja na anavyosema sijui miradi hii ya kubakua bakua, mwambie wananchi kwanza wanahitaji wajaze tumbo ndio waanze kufikiria mambo mengine. Tatizo letu kubwa ni njaa. Wananchi hawadiriki cha asubuhi, wananchi hawadiriki cha mchana, wananchi hawadiriki cha kulalia. Tatizo letu ni njaa.
Miaka miwili na nusu kwa kweli tumeiona idhilali ya utawala huu wa kubakua bakua Dr. Mwinyi. Na tatizo kubwa pamoja na mambo mengine, lakini ni suala la ajira. Ajira zimekata, ajira hakuna. Na katika mkoa huu wa Chake Chake asilimia kubwa kidogo ya watu wameamua kujiajiri kupitia biashara, biashara za kati na biashara za chini. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba Pemba imefanywa kuwa ni sehemu maalumu ya kuwanyanyasa wafanya biashara. Wafanyabiashara wanalia wa Kipemba, wafanyabiashara wanasikitika kwamba kwa kweli kodi zimekuwa ni kubwa, mitaji yao inakufa na biashara zinakufa. Hapa sasa hivi kinachoendelea ni kuwanyang'anya wafanyabiashara. Tunavyojua sisi ni kwamba biashara za VAT zina kiwango maalum za kuzitolesha VAT, lakini leo hapa biashara hata ndogo ndogo zinatoleshwa zaidi ya 15%. Mitaji wenyewe midogo, mitaji ni ya kukopa, lakini inaambiwa kila milioni 1 mfanyabiashara atoe 150,000. Tafsiri hiyo maana yake unaua mitaji, unaua biashara, unaua maisha ya watu. Serikali ya Dr. Mwinyi lazima itafakari katika hili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu makamu mwenyekiti, kuna miradi hii inayoambiwa miradi. Maanake si miradi ya wananchi, hii ni miradi ya Dr. Mwinyi na watu wake wachache. Chake Chake wana Chake Chake wanalilia sana na suala la fidia. Kwa mfano, tuliambiwa kutajengwa, hizo hadithi za kujengwa uwanja wa ndege wa Karume ni hadithi za muda mrefu. Lakini kilichoko pale miaka 4 iliyopita nyuma, wananchi walisitishwa kujenga, walisitishwa kulima na walisitishwa kufanya kila kitu miaka 4 ya nyuma. Leo wanaambiwa kwamba tathmini itaanza kufanywa tena upya. Manake nini? Manake mtu aliyeliacha jengo lake hakuliendeleza miaka 4 iliyopita, mwananchi aliyelitelekeza shamba lake hakuliendeleza miaka 4 nyuma, leo ukimwambia aje afanyiwe tathmini mpya, maana yake huko ni kumnyonga mwananchi, huko ni kumdhulumu mwananchi, na huko ni kumdhalilisha mwananchi. Tunaomba jambo hili kwa kweli, na hilo linaathiri wananchi wengi, wananchi wa Mvumoni, wananchi wa Furaha, wananchi wa Mfikiwa, wananchi wa Mabaoni, mpaka maeneo ya vitongoji. Wananchi kwa kweli wameathirika na hilo. Hatuzungumzii dhulma iliyopitishwa kwenye njia hii, njia ya Chake Wete, ambapo imeelezwa kabisa kabisa kwamba wananchi wengi sasa hivi wanalia na tatizo la fidia, na tulipoangalia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katueleza kwamba ilitolewa milioni 700, lakini mdhibiti katuambia pesa hizo zimetiliwa tundu hii ya pua, hii haikupata kwa kweli. Fedha zimeibwa zaidi ya milioni 700 kwa njia hii. Watu hawakulipwa fidia, na waliobahatika kulipwa fidia wamelipwa fidia kwa kweli ambayo haistahiki. Hiyo ni dhulma, huo ni unyonyaji, na sisi tunakataa kwa nguvu zetu zote. Makamu mwenyekiti, haya mambo ni mengi sana na muda niliopewa ni mdogo, kwa sababu kuna ngoma ya zumari itapigwa hapa. Kuna ngoma ya zumari itapigwa. Sisi wenye ngoma ya vinanda kwanza tutulie, si ndivyo? Nataka nimalizie kwa kukuthibitishia ndugu makamu mwenyekiti kwamba wananchi wa mkoa Chake Chake wanajua fika kwamba ndani ya miaka hii mitano hatuna tamaa ya kitu chochote kitakachotokea. Tunajua ni yale yale, ni wale wale, chukua chako mapema zaidi uondoke. Hatuna tamaa ya kitu chochote. Matumaini yetu makubwa tumeyaweka kuelekeza mwaka 2025. Hivi sasa tunajitayarisha na tumo mbioni kuhakikisha kwamba tunakiunga mkono chama chetu cha ACT Wazalendo ili 2025 tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaingia madarakani tukijaliwa. Kwa hiyo ahadi yetu kwako Ahadi yetu kwa chama chetu ni kwamba wananchi wa Chake Chake hawatorudi nyuma na hawatoyumbishwa katika jambo hili. Tutaungana na chama chetu kuelekea mwaka 2025. Lakini pia tutaungana nawe makamu wetu wa rais, makamu wetu wa kwanza, kwa dhamira yako na dhamira ya wenzako na ya chama chetu kuhakikisha kwamba tukijaliwa 2025 unaongoza nchi hii kuelekea kwenye Zanzibar yenye mamlaka kamili, na hilo linawezekana kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tukijaliwa. Tuko tayari na hilo? Wananchi wa Chake Chake tuko tayari kuungana na ndugu Othman? Tuko tayari kwenda naye sambamba katika hili? Tunaomba mumthibitishie kwa kunyanyua mikono. Ndugu makamu mwenyekiti, hiyo ndio ahadi yetu, hiyo ndio ahadi yetu kwamba tutakwenda nawe, na wewe hatutokuweka mbele, tutakwenda sambamba na wewe katika hili. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, nakushukuruni sana.
Muje mutambe mukishangilia, muje mutambe mukishangilia. Mahaba yetu mazito hamuwezi kuyabeba, yana harara na joto na udhani wa haiba. Vyama vyote ni vitoto havijui mikoba, vyama vyote ni vitoto havijui mikoba.
Naam, naam DJ. Asante DJ.
Nakipenda.
Asante DJ, asante DJ. Makofi kwa ndugu Omar Ali Shehe. Kabisa, mmemwelewa? Mmemfahamu? Kweli walisema yajayo yanafurahisha, yanafurahisha kweli. Manake Balozi Ali Karume katwambia wazi CCM haijapata kushinda, ni wezi wa kura katika nchi hii hapa. Sasa na wale wanaohangaika kuchukua watu Unguja, kuwadanganya na kuwaleta eti watakuja kuandikisha kwenye vitambulisho waweze kuwa wengi waingie kwenye uchaguzi, tunawaambia mara hii, mara hii, mara hii, mara hii, mwenye haki ndiye atakayepiga kura katika nchi hii. Sasa wacha wahangaike mazuazua haya, lakini mwisho wao Oktoba 25 nchi hii inaongozwa na chama cha ACT Wazalendo. Nimlete simlete? Nimlete simlete? Basi namleta Simba aje wasalimie hapa. Ndugu Mansur Yusuf Himid, njoo wasalimia watu wa Chake Chake hapa. DJ mlete Mansur.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, pia ukiwa mwenyekiti Naam, mwaka 2025 Mwenyezi Mungu atakujalia urais nchi. Mheshimiwa kiongozi au mwenyekiti wa mkoa, viongozi wa chama chetu, ndugu zangu, assalamu alaikum. Waungwana, hamjambo? Mie si jambo. Najua mimi na nyie sote tunataka kumsikiliza Mheshimiwa Jussa na Mheshimiwa Makamo. Sasa leo mimi nitaka kulisema moja tu, tena kwa ufupi sana. Ndugu zangu na wazee wangu, ninalotaka kulisema Litatubainishia ubaya wa Chama cha Mapinduzi kwa sisi wananchi wa Zanzibar. Kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2011 mimi nilikuwa mwakilishi na waziri katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nilianza kuwa naibu waziri, nikawa waziri wa nchi na nikawa waziri wa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati na Ardhi, na waziri kivuli wakati ule wa wizara hiyo alikuwa Mheshimiwa Said Ali Mbarouk, yupo hapa. Yeye wakati huo yuko CUF, mimi niko Chama cha Mapinduzi kabla sijatimuliwa kule. Na hayo nataka kuambia ndio sababu nkang'olewa kama msumari wa bati. Sasa leo Mwenyezi Mungu ametujalia tuko kwenye chama kimoja, mimi na Mheshimiwa Said Ali Mbarouk. Ndugu zangu, kama mnakumbuka katika kipindi chile cha serikali ya awamu ya sita ikiongozwa wakati huo rais akiwa Mheshimiwa Amani Abeid Karume, lilikuja lile swala la mafuta na gesi asilia. Nalikumbuka eh? Tukaamua kwa maksudi watafutwe wataalamu kutoka taasisi za Umoja wa Mataifa. Na tulifanya hivyo maksudi kwa sababu wale hawafungamani na upande wowote ule. Tulihofia kwamba tukiwatafuta wenye makampuni binafsi wanaweza fikra zao zikachukuliwa na maoni ya watu binafsi. Tulitaka kupata maoni yasokuwa na doa kutokana na watu wanaoheshimika, wanaotokana na taasisi zinazoheshimika na wenye wanataaluma wanaoheshimika, ili ufanyike upembuzi yakinifu na hatimaye kuishauri serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya namna ya kugawana mapato, namna bora ya kugawana mapato ya mafuta na gesi asilia, pamoja na kusimamia utaratibu wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta hayo na gesi hiyo. Mshanifahamu? Katika kipindi kile hadi kutoka ile ripoti yalipita mambo mengi sana. Ilipotoka ripoti ile, na labda moja nilieleze kabla sijaendelea. Katika hadudi za rejea tuliwapa maagizo maalum ya kwamba katika utafiti wenu mtuambie nchi zilizoungana zinagawana vipi rasilimali ya mafuta na gesi. Kwa maana mkifanya utafiti wenu muzipitie hizi nchi zote zilioungana na muone mifano kutoka kwao na mtushauri jua wao wanafanya nini. Wale bwana wakatoa ripoti yao na ikaelezwa kwamba kutokana na mifano na utaratibu uliopo duniani kwamba kila nchi hutumia rasilimali yake inavyoona inafaa. Mshanifahamu? Basi tukaichukua ripoti ile sisi tukaenda kwa wenzetu Tanganyika huko na tukawaeleza kwamba haya ndiyo maoni. Basi wallahi wakakataa.
Taasisi inosimamia utafutaji na uendeshaji wa shughuli za mafuta bara TPDC wakalikataa kata kata. Serikali ya Muungano wakalikataa kata kata. Sasa sisi tukawaambia, jamani, Zanzibar ni nchi ndogo sana. Nyinyi huko bara Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana na madini adimu yasiyopatikana duniani kwengine kote, na madini ikiwemo dhahabu, almasi, makaa mawe yasokuwa na mwisho, na rasilimali za misitu, na ardhi isokuwa na mwisho. Vyote hivyo vyenu peke yenu. Mbona hivyo hamgawani na sisi? Lakini hichi chetu nyinyi mnakitaka, hichi chetu sisi nyinyi mnakitaka. Chenu kinabaki kuwa chenu, chetu chenu. Basi tukasema kama hamtaki hivyo, tugawane basi kwa asilimia 60 40, 60 chukueni nyinyi, 40 tupeni sisi. Wallahi na hilo wakalikataa. Mimi nikarudi kwa rais wangu nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi hili siliwezi, siwezi kuchuuza nchi yangu. Tulipeleke baraza la wawakilishi, mimi nitaeleza hisia zangu na waache wawakilishi waamue. Na kama mnakumbuka, ndani ya baraza nikawaita wezi wa mchana. Na lile ndo liliwakaa. Lakini jamani, hebu tutizameni ukweli. Neema yote walojaliwa ndugu zetu wa bara, na wala sitaki sema wa bara, hawa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio sera yao. Kwa sababu bara wapo watu wengi sana ambao hawakubaliani na sera ya Chama cha Mapinduzi. Tatizo ni hawa Chama cha Mapinduzi. Neema yote ile bado mnakitaka hichi cha kwetu, kwa sababu tu utafiti ulioonyesha kwamba kwenye huu mkondo wa Pemba huu kuna asilimia kubwa ya kuonekana gesi na mafuta, mafuta na gesi asilia. Hakuna uhakika, lakini tafiti zilizofanywa za kijiolojia na za mtetemo zimeonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa, hasa kwenye mkondo wa Pemba kwamba kuna uwezekano wa kupatikana mafuta na gesi asilia. Walipoona kwamba hiyo pengine hilo ndo linaweza kuwa uokozi wetu wa Zanzibari, basi mpaka hii leo wameliwekea mguu. Alafu jamani, sisi twende tukakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Mmemsikia Mheshimiwa Omar hapa anasema binadamu chakula kinatushinda, milo mitatu inatushinda. Mwenyezi Mungu ametujalia neema hiyo na tuombe iwepo. Basi hata hilo hawataki tunufaike nalo. Dawa yake ndugu yangu na ndugu zangu ni mamlaka kamili. Tusijidanganye Wazanzibari, tukakaa tukaotea tukaona kwamba Chama cha Mapinduzi kitaweza kututoa hapa tulipo na kutupeleka kwenye yajayo yanafurahisha, ya guju, haliwi, halijapata kuwa na halitokuwa, na huo ndio ukweli wenyewe. Kwa sababu binadamu kama huna mamlaka ya kupanga hatma yako mwenyewe utawezaje? Na huku jini subiani limetukalia. Ndugu zangu, dawa yake mamlaka Kamili. Tushikamane, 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 tudumishe umoja wetu, tusiteteruke. Safari, safari, safari biidhnillah mpaka kwenye mamlaka kamili, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ajalie iwe kwenye uhai wetu sote. Mapinduzi! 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 Waungwana, asante.
Jamani, ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu,
Asante DJ, asante DJ. Makofi mengi mengi kwa ndugu Mansur Yusuf Himid. Chao chao peke yao, chetu ni sisi na wao. Lo! Mbungo karibu kwenye jukwaa hili. Lete, lete mbungo hapa.
Zanzibar moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti.
ACT Wazalendo! Sijaridhika kabisa. Au hamnitaki leo? Hebu nione basi, kwa sababu makamu kila siku ananiambia mimi nimeiganda Chake kwa sababu Chake ina mambo yake. Sasa Chake itaka kuniangusha, mtakubali? Anione basi. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mko tayari? Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama chetu wa mkoa wa kichama Chake Chake, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, viongozi wengine wote wa ngazi mbalimbali, wanachama wenzangu na Wazanzibari mliokuja kutusikiliza hapa, assalamu alaikum. Muwazima, njaa tutaipatia dawa yake kwa kuwang'oa CCM 2025 inshallah. Ndugu zangu, naomba kama ilivyo ada yetu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukutanisha hapa leo kuzungumza masala ya nchi yetu.
Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu mtukufu, mimi leo tulikubaliana kwamba kwa sababu tunamaliza ngwe Chake Chake, tuwape fursa watu wengi. Kwa hivyo wengi wamezungumza kabla yangu. Mimi nitazungumza jambo moja tu leo, halafu nifanye kazi niliyoombwa, nikuleteni chuma cha pua Othman Masoud Othman aje acharaze hapa. Nalotaka kulizungumza mimi ndugu zangu kwamba juzi bwana mdogo, mnamjua bwana mdogo eh? Juzi bwana mdogo alisema kwamba sisi tumeghumiwa. Inabidi nicheke kwanza. Anasema sisi tumeghumiwa kwa sababu ya spidi ya kazi anayoifanya. Tunaona 2025 tutakuwa hatuna la kuwaambia watu. Sasa bahati nzuri kazi anayoifanya si kazi, kwa sababu kuna mwenyekiti wake mmoja alimwambia kwamba aliota. Si mlimsikia? Anasema aliota, akaota Zanzibar imekuwa kama Ulaya. Tukamwambia usingizi umekushika, nenda chooni ukajisaidia, urudi kulala tena. Sisi hatutaki ndoto, sisi tunataka uhalisia wa mambo, na uhalisia wa mambo utaletwa na ACT Wazalendo chini ya kiongozi wetu Othman Masoud Othman. Lakini nimelisema hili kwa sababu nataka niungane naye bwana mdogo kwamba spidi yako kweli hatuiwezi, kwamba ndani ya miaka miwili umethibitisha kwamba kazi imekushinda. Spidi hiyo hatuiwezi sisi. Lakini kubwa zaidi, spidi yako ya kufisidi mali za umma za wananchi wa Zanzibar, hiyo huna mfano tangu 64 mpaka leo. Na kama amefuatilia mikutano yetu, tumekuwa tukifichua uoza wa serikali anayoiongoza, na wananuna kweli kweli, wakali kweli kweli, safura zimepanda kweli kweli, lakini hatuachi kusema mpaka tuhakikishe tumekung'oa, tumemkabidhi Ikulu yetu anayefaa kuongoza nchi yetu kwa uadilifu. Sasa kama mmesikiliza, tumetaja mengi, na bahati nzuri mengi tuliyoyataja wala hatukuyasema sisi, sisi tunawaeleza nyie tu, yameelezwa ndani ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na huyu ni wa serikali. Sasa leo nimewambia nitaka kuzungumza jambo moja tu, na nimeliamua tangu nilipokuja Pemba kwamba hili nitalisema Chake Chake kwa sababu linahusu Chake Chake. Watu hawa tangu miaka miwili na nusu hii wameingia madarakani, kazi yao kutizama kila pahala wapi iko mali ya wananchi wa Zanzibar waifisidi. Tupo sasa, tumewaeleza ya barabara, tumewaeleza ya mahospitali, tumewaeleza ya ambulance, Tumewaeleza kubinafsishwa mpaka shughuli za vipimo katika mahospitali yetu. Tumewaeleza ya maboti yanayoozeana na mengine hayajakabidhiwa watu kwa sababu hayana mashine. Tumewaeleza gharama za zabuni zilizopindukia mipaka katika kila pahala. Tumewaeleza viwanda vya chakula cha samaki vilivyoahidiwa havikujengwa. Tumewaeleza la airport ya Unguja kule iliyopewa mtu bila zabuni. Tumewaeleza na haya maliziki. Lakini ambalo nataka niwaeleze leo tena kwa dakika chache, watu wa Chake Chake nataka niwaambie, si mnajua kama mna kiwanda cha makonyo hapa Chake Chake? Si mnajua hivyo? Kiwanda kile miaka nenda miaka rudi kipo, ni mali ya wananchi wa Zanzibar kupitia serikali. Kwa taarifa yenu, tayari kishatafutiwa mtu wa kupewa. Mpo? Tayari kishatafutiwa mtu wa kupewa. Mfanyabiashara au kampuni ile ile ambayo hupewa karafuu zenu ndiyo leo inataka kupewa kiwanda cha makonyo. Na mote humo sisi tuna haki ya kusema kwamba yanafanyika hayo kwa sababu wakubwa wanataka chao ndani ya dili hizo. Mkiwaona wakali ni kwa sababu tunafichua ulaji wao. Sasa kwa nini tunasema kuna ulaji? Kwa sababu kuuza, kukodisha, kununua ndani ya serikali kumewekewa sheria ya manunuzi ya umma, kuna taratibu zake. Tuliposema Unguja kule, akafanya mkutano bwana mdogo, anachezea mikono tu hivi, mtizameni nyie, saa zote huko hivi tu. Akatuambia kwamba kukiwa na dharura, sheria ya manunuzi imeweka masharti yanayoruhusu dharura hiyo. Sasa nikuulizeni nyie wananchi wa Chake Chake, hivi kukodisha kiwanda cha makonyo kuna dharura? Kwamba huwezi kufuata sheria ya manunuzi ya umma ukatangaza kwamba wewe unakodisha, mwenye kutaka alete bei yake, ushindanishe, alafu waamuliwe mtu kwa mujibu wa sheria, kwa ushindani wa wazi, kwa mujibu wa nchi yetu inavyotaka, halafu aamuliwe mtu wa kupewa. Kwa nini kila mradi, kila ukodishaji, kila uuzaji una mtu wako mfukoni, kinyume na sheria? Sasa Unguja niliwaambia kule hakuna dharura hata moja, kwa sababu sheria imetaja katika kifungu cha 3 yepi ya dharura, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Kifungu cha 67 imeeleza manunuzi katika hali ya dharura ni yepi. Kifungu cha 71 hiyo alichoita yeye kutangaza zabuni kwa kampuni chache imeeleza, na kifungu cha 73 kimeeleza ukibidi kutafuta kampuni moja tu masharti yake ni nini. Hakuna uhalali wowote wa haya yanayofanyika. Sasa hawa wamekuja kwenye madaraka, nilisema na hapa narejea, wametugeuza nchi yetu shamba la bibi. Na katika hili niwaambie, sio sisi tu ACT Wazalendo, mpaka CCM wamemchoka kwa haya, kwa sababu hao CCM wanakuja kutuambia kwamba miaka yote tumekupigeni, tumekuumizeni, Lakini 2025 sisi na nyinyi bega kwa bega, huyu aondoke, ACT ishike serikali nchi hii. Sasa katika hilo ndo namalizia nukta yangu. Mtawastaajabu sana wananchi wa Pemba waliobeba harakati hizi kwa jasho na damu, kwamba leo waje watanguliwe mbele na CCM waliokichoka chama chao. Tunataka sote kuanzia sasa kazi moja tu, na sisi viongozi wenu tumejitolea, tunataka na nyinyi mkae bega kwa bega kuhakikisha huyu bwana anafunga virago, anatupisha 2025. Mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Na katika hilo tumemchagua jemadari wetu. Alipofariki mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema Maalim Seif, alitie nuru kaburi lake. Tulitazamana viongozi sote sote, tukasema historia tumepambana, si hoja. Nani mwenye kifua, nani mwenye maarifa, nani mwenye weledi, nani mwenye msimamo wa kuweza kupokea kijiti akatuongoza tukafikia Zanzibar tunayoitaka ya mamlaka kamili. Tukasema chuma cha pua kilichosimama kwenye bunge la katiba hakikumuogopa yoyote, kama alivyokuwa kuogopa Maalim Seif, alikuwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Sisi tumemkubali, nyinyi mmemkubali? Nyinyi mmemkubali? Hebu waliomkubali mkono juu. Mheshimiwa Othman, njoo uzungumze na watu wa Chake Chake.
Mola ndiye atoaye akawapa makhluki, humpa amtakaye ambaye humbariki. Mola ndiye atoaye akawapa makhluki, humpa amtakaye ambaye humbariki. Na kila mnyemaye hupata hatondiriki, na kila mnyemaye hupata hatondiriki.
Aliyepewa atapewa, wake ukifanya chuki unajisumbua. Chake patamu kweli kweli. ACT Wazalendo, mbona mmeupunguza utamu jamani? Utamu wa Chake Chake. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asanteni sana ndugu kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Chake Chake pamoja na uongozi wa chama mkoa wa Chake Chake, ndugu wenye viti, ndugu makatibu wa vyama wa mikoa yote ya kichama Pemba, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu washiriki tulioshiriki, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima. Kwa sisi tuliofunga safari, tukafunga safari tukafika salama, alhamdulillah. Na nyinyi pia kwa kutoka mlikotoka tukaja hapa tukakutana tukiwa wazima, alhamdulillah. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii pia niwashukuru viongozi wetu, ofisi ya uratibu, ofisi ya mkoa, kwa maandalizi ya mkutano wetu huu.
Lakini la tatu, naomba niwashukuru wenzetu vikundi vya burudani kwa kutuburudisha tukiwa katika ukumbi huu, tukiwa katika uwanja huu leo. Lakini kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru nyote mliohudhuria. Mahudhurio yenu tunasema kila tunapopita kwamba haya mahudhurio yenu ni sauti kubwa zaidi kuliko sauti tunayoipaza sisi, kwa sababu hii ndiyo inayoonesha kwamba bado hatujasahau, bado tunakumbuka kwamba lengo letu ni kukamilisha safari yetu. Sasa mahudhurio haya yanatuma ujumbe, yanatuma salamu na zinafika mbali. Naomba niwahakikishie. Lakini la nne, naomba niwashukuru waliotangulia wote kuzungumza. Wameifanya kazi yangu, hasa kwa sababu ya muda tuliokuwa nao, imekuwa rahisi sana. Kubwa, ndugu wananchi, ndugu wanachama wenzangu, ni kwamba chama chenu kimekuwa kikifanya mikutano hii na mmeona bandika bandua. Tumeanza Unguja, tumekuja Pemba, tukaanza mkoani, tukaanza Wete, tukenda mkoani, jana tulikuwa Micheweni Tumbe, na leo tuko katikati ya Pemba. Leo tuko katikati ya Pemba Chake Chake. Madhumuni ya mikutano hii, ya kwanza waliotangulia kuzungumza wameshayaeleza kwamba kama chama cha siasa na chama cha siasa maalum ambacho mmekiamini na kinachobeba matumaini ya Wazanzibari wa leo na vizazi vijavyo, kazi yetu ya msingi ya kikatiba chini ya katiba ya nchi, chini ya katiba ya chama chetu, ni kuwa sauti ya wananchi, kuwasemea wananchi yale ambayo wanaona kwamba hayana majibu, yale ambayo wenyewe wanaona ni maono yao, lakini watawala hawayasikilizi, yale ambayo wananchi wanaona kwamba hayaendi sawa sawa, na watawala wamesema watatia pamba masikioni, kama kwamba nchi hii ni yao binafsi, kama kwamba nchi hii ni milki yao au ya wajomba au shangazi zao, ilhali nchi hii ni yetu sote bila kujali itikadi, asli au rangi ya mtu. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo chama chetu itaendelea kuisimamia, kwa sababu tunaamini kwamba nchi hii ni lazima, kama tunataka kupata maendeleo, ni lazima iendeshwe kwa misingi tuliyokubaliana, misingi ya kistaarabu, misingi ambayo dunia inafata, na hasa dunia ya sasa hivi ya uwazi. Na zaidi kwa sababu chama chenu kinasimama katika jina lake kwamba hichi ni chama cha mabadiliko na uwazi, chama cha mabadiliko na uwazi. Kwa hivyo madhumuni ya kwanza ni hayo, na tutaendelea nayo. Tunajua kwamba wapo wanaokereka kwa haya, lakini watiribu wanasema watakereka sana, Watiribu anasema vipi? Na watakereka sana, kwa sababu huo ni wajibu. Na sisi kwenye chama chetu, mmewaona viongozi wetu wote wanapopewa wajibu wanausimamia kweli kweli. Lakini la pili, mmesikia chama chenu kimetoa ahadi kwa wananchi wa Zanzibar na pia kwa wananchi wa Tanganyika. Kwa upande wa Zanzibar, chama chenu kimesema kwamba mtakapokipa ridhaa siku chache, miaka michache ijayo, Mwenyezi Mungu atuweke hai tukiwa wazima. Kimesema kwamba kitajenga Zanzibar mpya, kitajenga Zanzibar moja na kitajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sasa kwenye mikutano hii kazi yetu ni kuwaeleza wenzetu ili msikitambue chama chetu kwa rangi tu ya zambarau, lakini mkitambue kwa kazi ambayo chama hichi mtakapokipa ridhaa kitasimama nayo. Na tunayasema haya mapema kwa sababu sisi hatutaki tushike serikali tuanze kuchora ramani tukiwa tayari tuko site. Sisi tunataka tuende site tukiwa na ramani mkononi, tena ramani ya kisasa wanaita wenyewe 3D. Ukiona utaona kama nyumba tayari imeshajengwa, lakini kila kitu kimeelezwa. Hatutaki kuja kuwapa hadithi ya kwamba tunahitaji muda kujifunza. Sisi sote ni wahitimu na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ni wahitimu ambao tumejaribiwa na tukapasi katika majaribio. Kila mmoja katika viongozi wenu nyinyi mnawajua, ana hadithi ya jinsi gani alivyojaribiwa na akapasi. Sasa haya yako mengi, lakini leo kwa sababu ya muda na tuko leo katikati ya Pemba, mimi niseme mambo mawili tu. La kwanza, tumesema kwamba chama chenu kitajenga Zanzibar mpya. Tunaposema Zanzibar mpya, hatumaanishi Zanzibar iliyopakwa rangi, lakini tunamaanisha kwamba leo Zanzibar tupo hapa tulipo, umasikini kila siku unaongezeka, dunia inakwenda mbele. Dunia leo imepiga hatua, kwa mfano kwenye teknolojia, mpaka wale wavumbuzi wa teknolojia wanaiogopa teknolojia waliovumbua, lakini sisi bado tunapigana, sisi bado tuko tunapanga kujenga mabanda ya skuli. Dunia iko katika teknolojia ya hali ya juu, lakini sisi tuko kujenga vitu vidogo vidogo, na katika hivyo vidogo vidogo basi watu humo humo wanakwapua. Kila mradi unaosikia utasikia kama huyo kwenye mradi huo kachukua yeye kajenga nyumba mbili tatu. Leo tuko kwenye dunia ambayo watu wanatazama mbele, wako mbele, tena visiwa nchi ndogo ndogo sana kuliko Zanzibar. Lakini leo sisi bado watu wako wanapanga kuingia kwenye uongozi.
Kwa njia za ghilba, kwa njia za kuiba, kwa njia za kuua na kuhujumu wananchi wenzao. Leo tunawaona, tumefanya sensa karibuni, 47% ya watu wa Zanzibar ni chini ya miaka 18. Maana ukiwa kiongozi lazima useme nina dhima na jukumu kubwa sana. Hawa chini ya miaka 18, hawa asilimia zaidi ya 70 ya watu wa nchi hii bado ni vijana wadogo. Matumaini yao na kuwapeleka mbele ili waishi kama wenzao, wasiwe wasindikizaji katika dunia hii, yako kwenye mabega ya viongozi. Na ili mtu aweze kutimiza hayo, ni lazima awe na maono, ni lazima awe mtu kweli amejitoa, ana commitment na nchi yake na kuwatumikia wananchi wenzake. Mimi naomba mniambie kweli kama mpaka leo tunapanga, tunatengeneza kupata viongozi walioingia kwenye madaraka kwa wizi, kweli hawa wataweza kuja kuwatumikia watu? Kweli wataipeleka mbele nchi hii? Sasa sisi ndio tunaposema kwamba ni lazima tujenge Zanzibar mpya, Zanzibar itakaoondoa ujinga wa namna hii ya kwamba tunapata viongozi ambao wanaingia bila ya ridhaa ya wananchi. Lazima tuirejeshe Zanzibar mikononi mwa wananchi. Hiyo ndio Zanzibar mpya. Tuwarejeshe wananchi kauli yao, haki yao ya kusema huyu tunamtaka, huyu hatumtaki. Tuwarejeshe wananchi haki yao ya kuchagua. Sio leo unamzuia mwananchi asiseme, asitekeleze, asifaidi haki yake ya kumchagua kiongozi anayetaka. Huo ni wizi, huo ni ujambazi wa hali ya juu kabisa, na kiongozi wa namna hii hawezi kuipeleka nchi yetu mbele. ACT Wazalendo inachosema chini ya Zanzibar mpya tunayoijenga, hatujali kama mwananchi leo katuchagua, katupima, baada ya miaka 5 anasema hatufai. Lazima tuilinde haki hiyo ya kutuambia hatufai, kwa sababu hiyo ni haki yake. Hii ya kuiba halafu ukatengeneza mazingira uendelee kuiba, hii itakuwa mwisho chini ya Zanzibar mpya. Tumefahamiana? Lakini kikubwa zaidi tunasema kwamba lazima mwananchi ina wenyewe, na wenyewe ni Wazanzibari. Hii ni nchi tumeingia tu kwenye muungano, na muungano ni makubaliano. Hata muungano huu tulionao, pamoja na ghilba zote zilizofanyika kuingizwa kwenye muungano, tumeingizwa, lakini bado kuna makubaliano. Makubaliano haya shida yake ni kwamba yamevunjwa kwa sababu wenzetu, sababu ya kuvunja ni kwa sababu hiyo ghilba iliyofikia mpaka tukaingizwa kwenye muungano, madhumuni tokea awali, tokea ilipopandikizwa mbegu, tokea mimba ya muungano ilipotungwa, ilikuwa msingi wake ni katika ghilba, ilikuwa msingi wake ni katika kuidhibiti Zanzibar. Tunayasema haya kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha, tuna maandiko ya kutosha, tena kutoka kwa hao waliofanya ghilba hizi. Na ndio maana ndugu zangu tukasema kama tunataka kwenda mbele, lazima tupiganie Zanzibar kwanza irudi, na irudi mikononi mwa watu wenyewe ikiwa na mamlaka kamili.
Tunasema iliingia kwa ghilba na tukaendelea kufanyiwa mbinu na vitimbi kwa sababu ya msingi wa kudhibitiwa. Na haya ndugu zangu, naomba niwaambie, sijui kama mnanisikiliza, mnanisikiliza, mnanifahamu? Haya hatuanzi sisi kuyasema. Kama ingekuwa dini ningesema hizi si bidaa. Mwenendo na msimamo wa kuipigania Zanzibar mamlaka yake yaliyochukuliwa kwa ghilba yalianza tokea na hao waasisi walioingia kwenye huo muungano. Mzee Karume kaonesha mengi, kafanya mengi ya kuonesha kwamba mambo haya hayaendi sawa. Na ndio maana Mzee Karume mwaka mmoja kabla ya kufa, ndani ya mwaka mzima alikuwa hawazungumzi na Nyerere. Hayo hatuyasemi sisi, haya yamo ndani ya maandiko ya rais wa pili wa Zanzibar almarhum Mzee Aboud Jumbe Mwinyi. Mimi nawaomba hasa vijana, jamani, msiingie tu kwenye TikTok. Ingieni, mkitoka someni na historia ya nchi yenu. Tumeelewana? Kama hamsomi historia ya nchi yenu, mtakuja kuwa wageni ndani ya nchi yenu. Mzee Karume mwaka mzima, na walikuwa hawasemi kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka mmoja kabla ya hapo alikwenda na mapendekezo kwa Nyerere kumwambia kwamba huu utaratibu tunavyoendesha muungano sio sawa. Ndio ugomvi ulipoanza. Kaja Mzee Jumbe, nyote ni mashahidi, na Mwenyezi Mungu ambariki kwa sababu katuwekea na kumbukumbu ya mambo yalivyojiri. Yote haya kutuongezea silaha ya kudai Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu ni kwa kupitia mamlaka ndipo ambapo nchi hii itaweza kwenda mbele. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi au wanaojinasibisha na Chama cha Mapinduzi hili wanalijua vizuri, lakini kwa sababu wengi wao wanaolipigania tubaki hivi hivi tulivyo, wanapigania kwa sababu inawatosha wao kwamba yeye anapata, anajaza tumbo lake, na tena anapata kwa muda tu, lakini hiyo kwa muda inamtosha yeye. Ndio tunaambia kwamba wenzetu wengine bahati mbaya Mwenyezi Mungu kawapa akhlaki ya vunja jungu. Maana vunja jungu, kama mlikuwa hamjui, vishindo vyote vile kuona anatupa makarate na nini, ujanja wake akitaka kutafuta mtoto. Mnanisikia? Pana wakwe zangu hapa, sitaki kusema sana, lakini kichwa kile hufika kikakatwa bwana. Hana habari yeye, anaendelea na shughuli yake. Akishakumaliza ndio hujua kwamba hana kichwa. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtihani aliompa vunja jungu, mshipa wake wa akili kautia tumboni. Sasa wapo na wenzetu wengine, lakini mimi nawaambia wako watu wa Chama cha Mapinduzi tena wa kweli kweli, lakini waliokuwa wametanabahi na wanajua na hawakubaliani na hili. Sasa waliobakia ni wale wenye akhlaki ya nini?
Mshipa wa tumbo uko wapi? Wanajua haya kwa sababu mimi leo nataka niwaambie jambo moja tu, na hili nilisema hapa Chake Chake. Zanzibar tumeambiwa kwamba lazima tubaki ndani ya serikali mbili, tuwe na muungano wa serikali mbili, pamoja na wataalamu wote na tume zote kusema huu haufai, kwa sababu ndio unaotuwezesha au ndio unaowezesha wanaotaka kutudhibiti. Wenzetu hawana haja ya serikali mbili, na ushahidi ni kwamba kama walikuwa na haja ya serikali mbili, wengezingatia maoni ya kamati ya wataalamu ya Mheshimiwa Amani Karume aliyoiunda mwaka 2001. Ule ndio ulikuwa ushahidi wa kutosha. Mheshimiwa Karume alipoingia tu aliunda kamati ya wataalamu na akaipa kazi, hebu upitieni huu muundo wa serikali mbili, maana wenzetu si hawataki tatu, ama vipi? Si hawataki serikali tatu? Basi upitieni huu wa serikali mbili, vipi tutaweza kuurekebisha, kuondoa hizi dhulma ziliopo, kuondoa hizi kasoro ziliopo, uweze kufanya kazi. Na mimi namshukuru, ndio aliniteua kwa mwenyekiti wa kamati ile ya wataalamu. Leo wamo wenzangu wengine wamekuwa mabalozi, wamekuwa mawaziri, wamekuwa, lakini mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wao. Na katika mapendekezo yale tukasema huu muungano shida yake ni tatu, tubaki na hizo hizo serikali mbili mnazozitaka. Maana CCM hodari wa kusema, hodari wa kujibu. Naomba na hili waje wajibu, naomba na hili waje wajibu. Tukasema shida ya muungano huu, kama kweli ni muungano, kama kweli mnataka muungano, jambo la kwanza, kuna haya mambo ya muungano yaliyoingizwa kinyemela na yanayoibana upande mmoja, usiwe na uwezo wa kujiendesha kiuchumi, tuyapunguze. Na mengine wala hayafanyiki kimuungano. Mfano bandari. Bandari haiendeshwi kimuungano, lakini mtu ana raha tu ile ya kwamba anakudhibiti. Kuna mambo ya kodi na mambo mengine, tukasema haya yapunguzwe. Ndio yalikuwa mapendekezo yetu ya mwanzo. Lakini shida ya pili ya muungano wetu, sisi tumeungana. Katika kuungana, haya mambo ya muungano haya ya pamoja, uendeshaji wake unategemea kutungwa kwa sheria. Sasa leo unapotunga sheria kwa jambo la pamoja, jamani, hivi ni haki mmoja kwamba ana nguvu ya kulitungia sheria, mwingine hana sauti? Na wauliza, ni haki hiyo? Ndio muungano unavyokwenda. Ukiona kwamba una mwenzako kakutungia sheria itumike kwako, huna sauti ya kusema kuhusiana na sheria hiyo, wala hukushiriki kuitunga sheria hiyo, umeletewa tu, huo si muungano, huo ni ukoloni. Na naomba nirudie, jamani, ukoloni si matusi, ndio utaratibu tu wa mmoja kumwendesha mwenzake, akiwa huyo anaendeshwa hana sauti. Ndio maana Waingereza wakaweka waziri wa makoloni. Kwa hivyo kwa sababu kwa katiba ya sasa hivi, ndugu zangu, ibara ya 98 inasema jambo la ajabu, Wazanzibari wengi hatulijui.
Kwamba kwa sheria za mambo ya muungano hayo ambayo sasa ni 22 wanavyosema, lakini mahakama ya rufaa, naomba niseme kwa kinywa kipana, ilisema mambo ya muungano hayana idadi. Sasa kwa mujibu wa katiba ya sasa hivi inasema sheria ya mambo ya muungano itapitishwa bungeni kwa wingi wa kura. Maana yake ni nini? Zanzibar hamumo. Wale wabunge wetu wanaokwenda kule, sijui waulizeni nyinyi, wanakwenda wakifanya nini? Tumepakwa mafuta, mimi naona hii kwa nje ya chupa. Sasa unaambiwa una wabunge, lakini ukweli wa kisheria hawana mamlaka katika kuyatungia sheria mambo ya muungano. Tukasema utaratibu huu uondoke, kuwe na utaratibu wa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liwe na sehemu mbili, jambo ambalo ni utaratibu wa kawaida katika mabunge mengi duniani, ikiwemo Uingereza, ikiwemo Marekani na nchi nyingine nyingi tu. Kuwe na sehemu ya bunge ambayo itashughulikia, itapitisha mambo ya Tanganyika, na hii itakuwa ni sehemu ya chini, wenyewe kwa kizungu wanaita lower house. Na kuwe na sehemu ya pili ya bunge hili hili ambalo litashughulikia mambo ya muungano tu peke yake, kwa kizungu wanaita upper house. Katika hili bunge la chini Watanganyika wajifarague, sisi Zanzibar hatuna haja ya kuingia kujadili barabara ya Kasulu au ya Tandahimba. Wache wenyewe waingie, wajifarague, watunge sharia kwa mambo yao, wajadili mambo yao yasiyokuwa ya muungano, kama sisi tunavyofanya kwa Baraza la Wawakilishi. Tumefahamiana jamani? Tulitaka kwamba kuwe na haki chini ya huo huo mfumo wa serikali mbili. La pili tukasema mambo ya muungano, huu utaratibu wa kuamuliwa kuendeshwa na mtu mmoja wakati ni ya shirika, Zanzibar hatushiriki. Huu tukiwa na utaratibu huu, muungano huu unakuwa ni ukoloni. Tuwe na chombo kinachoitwa Council of State, baraza la nchi la taifa, na hili mambo yote ya muungano yajadiliwe na kutolewa maamuzi hapo. Jamani, mmenisikia? Na mapendekezo ya tatu ni kwamba katika uchaguzi wa kumpata kiongozi wa muungano, basi Zanzibar iwe na kauli. Utaratibu wa sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Zanzibar haina sauti ya kumchagua kiongozi huyu ambaye tumemkabidhi ujana dume wetu, tumemkabidhi udola wetu. Unapokuwa huna kauli ya kumchagua kiongozi anaendesha mamlaka yako, huo si muungano. Tunasema kwa kinywa kipana, wengine husema punguzeni kidogo. Tupunguze wapi? Na huu ndio ukweli. Kama hatujasema haya, tutakuwa tunasema nusu ukweli. Hakuna nusu ukweli. Nusu ukweli ni uongo kamili. Kwa hivyo tukasema kwa utaratibu wa sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano hata asipopata kura hata moja Zanzibar, huyo atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Tatizo lake linakuja wapi? Tatizo lake kubwa, huyo anakuwa na kiburi kwa sababu nyinyi hawahitaji. Huyo hawezi kuwatumikia kwa sababu hamukumchagua, hamuwezi kumuondoa.
Hasa muungano huo uko vipi? Jamani, Zanzibar kweli wananchi wa Zanzibar, labda niwaulize nyinyi vijana, hivi ujinga huu mnaukubali kweli? Ujinga huu mnaukubali kweli? Sasa tulisema kwamba basi ujinga huu na uondoke, kwamba kiongozi kama ni wa muungano, sisi sehemu moja ya muungano lazima tuwe na sauti katika kumchagua, kwa sababu huyu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu katuweka kuja kutuletea ushahidi wa yale tuliyozungumza. Marehemu Magufuli kachaguliwa, sijui kama kachaguliwa au vipi, lakini kawa rais wa muungano 2020. Jeuri aliyotuonesha, lakini kwetu sisi tulifurahi, maana ilikuja sawa sana ule msemo wa Kojani, Mungu lete baa iondoe balaa. Akasema sichagui hata waziri mmoja kutoka Zanzibar. Hata yule aliyokuja kumsifia hapa akasema kwamba ni mzuri, pia hakumchagua. Ile inatokana na nini? Na kiburi, kwamba nyinyi hamukunichagua wala hamwezi kunifanya chochote. Sasa shida inakuja kama kwa siasa za Tanganyika, rais wa muungano anapata kura kule Tanganyika kwa sababu ya sera na siasa zake za kuichukia Zanzibar. Huo ndio mwisho wa Zanzibar. Sijui mnanifahamu hapa kwenye nukta hii. Nasema ikiwa Zanzibar hatuna sauti kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye tumempa dola yetu, tumempa mamlaka yetu kwenye mambo ya nje, ya ulinzi, ya fedha, ya kodi, ya kila kitu. Kama ni nguo labda tumebakiwa na ya stirihali tu, kama tuko bichi tunataka kuogelea. Mshanifahamu? Zote tumempa yeye, na hiyo basi akitaka kuikwapua wakati wote ataikwapua. Tutabaki Waswahili wa Pemba wanasema raba kitana. Wanasema vipi? Raba kitana, huna hata kisekele. Sasa tukasema ndio utaratibu jamaa, ndio mfumo uliopo, mlikuwa hamjui. Yote haya tumeyapendekeza ili tubaki na hizo serikali mbili, lakini yupo namshukuru, maana walipewa kazi ya kwenda kuwasilisha mapendekezo haya Mheshimiwa marehemu mzee wangu Idi Pandu Hassan na Mheshimiwa Amina Salum Ali, Balozi Amina yupo, Mungu amuweke ampe uzima, ni shahidi wa haya. Walikwenda walirudishwa kama watoto waliojikojolea kwenye suruali, maana hata kusikilizwa hawakusikilizwa. Sasa mjue kwamba wenzetu hawana nia ya serikali mbili. Hii ni kasumba wanatujaza sisi, eti ndiyo sera yao. Nia yao ni kuona Zanzibar daima na milele inadumaa, inaduaa, inarudi nyuma. Hili ndio tunalosema, hili ndilo chama chenu kinasema cha ACT Wazalendo, kwamba ujinga huu hautoukubali, utakuwa mwisho. Ni lazima tudai Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu CCM imeshaonesha kwa ushahidi mchana, usiku, alfajiri kwamba hawana nia wala hawana uwezo wa kuyasimamia haya. Ndugu zangu, niwaulize, mko tayari na safari hii? Hivi mtakayemuona kavunjika moyo anayesaliti harakati hizi, huyo kweli ni Mzanzibari kweli wa kweli?
Nauliza tena, tuko tayari kuendelea na safari hii? Tuko tayari? Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asanteni, inshallah tutapata fursa ya kuja kuyazungumza mengi na mengineyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.